Yes of course, Mshery kupigwa kisu Tunisia, Yanga waamua liwalo na liwe, ishu nzima iko hivi. Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Hapo unakuwa yapitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Richsports. Vile vile tuko sambamba kabisa na Sun Sports. Ila kama ni mlao kabisa Richsport na Sun Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Hapo unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch, kuanza kutafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwa upande wa comment unatazama au kusikia taarifa kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka mkoa gani. Pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maneno na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Bana, mnafahamu bora wa klabu ya mabingwa wa kihistoria mlinda lango chaguo la pili wa mabingwa wa soka la Tanzania bara Yanga Sports Club Abdultwalib Mshery. Mbali na hapo ni mlinda mlango katika timu ya Tanzania katika upande wa Taifa Stars, anatarajiwa kwenda nchini Tunisia kwa ajili ya matibabu. Mlinda mlango huyo kwa muda mrefu amekuwa nje ya kikosi cha Yanga akiuguza majeraha ya goti ambayo yalipelekea klabu hiyo kumsajili kwa mkopo Metacha Mnata kupitia dirisha dogo. Taarifa zinaeleza kuwa Mshery ataongozana na kikosi cha Yanga kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini atabaki huko kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Mshery atapelekwa kwenye hospitali iliyowatibu Kibwana Shomari na Yakuba Songwe ambapo matibabu waliyopata kwenye hospitali hiyo inayosifika kwa kutoa tibabu nzuri iliwasaidia kurejea uwanjani mapema. Kikosi cha Young Africa kinatarajia kuondoka jijini Dar es Salaam Jumanne Februari 7 tayari kwa mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika utakaowakutanisha dhidi ya US Monastir Jumapili Februari mwaka huu mpya kabisa 2023. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Ndani ya kombe la shirikisho atatafuta nani mbabe by the way, na wengi wanaamini kile ambacho kinatendeka. Kumbuka ni mechi ya kombe la shirikisho ambapo huku kipa wao wa pili, ambapo kipa wa pili huyo amejaribu kuchukua nafasi Metacha Mnata kushiriki kile ambacho amekiamini na ataenda kukichapa katika uwanja wa mitaa kule Tunisia, na kwa ni US Monastir dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa mitaa kule Tunisia, na ndivyo ambavyo ni ndani ya kombe la shirikisho. Wengi wana trust kile ambacho kinafanyika kwa marefu na kwa mapana. Mshery kupigwa kisu Tunisia, Yanga waamua liwalo na liwe, issue nzima iko hivi. Na check comment yako chini, mtazamo wako ni upi, nami nitaweza kupitia maoni yenu na kushare mambo matatu kwenye upande wa comment.